Wala kitu gani. Ugumu wanajitia wao wenyewe Azam. Sasa ugumu huo wanaojitia wao wenyewe, waache kiwatafune, na kitatafunika tu, wataenda huko shirikisho huko. Wataenda huko shirikisho, watadugu, watarudi. Unaona bana. Kwanza mimi upande mwingine vile nafurahi huyu Fei Toto anavyoenda kucheza shirikisho vile vile na upumbavu wake na ujinga wake. Yaani mimi nafurahi kweli kweli huyu Fei Toto kwenda kucheza shirikisho upande mwingine, kwa sababu wao wote ile timu ya wahuni na timu ya puuzi, basi imesho kwa mambo tena yanavyoenda yanaenda ovyo nama wanavyojua wenyewe. Sio kwamba
Toa sababu zinazokufanya Fei Toto kwenda kucheza shirikisho unafurahi.
nafurahi huyu acheze Champions League hata siku moja, mpaka na juzi, mpaka na staff mpira pale Azam. Tunataka hivyo. Yaani mimi na mzee wa Kilinge nataka hivyo. Huyu asicheze Champions League akiwa Azam mpaka staff au aondoke pale Azam. Unaona bana?
Azam si bado anabaki nafasi ya pili.
Nafasi ya pili anacheza na Champions League.
Bado anaongoza pointi moja juu.
Nafasi ya pili. Nafasi ya pili. Nafasi ya pili katika Dugwa. Azam Simba kishinda hivi si, wewe unavyojua wewe Simba yani Azam ataipata tena nafasi ya pili. Si yani swali mtume. Kwa hiyo kwanza ndugu yangu hebu kidogo mwandishi mswalie mtume kidogo.
Si bado yuko kwenye nafasi ya pili yake kwa sababu anaongoza pointi moja.
Sawa sawa. Ataipata hiyo point. Ataipata hiyo point. Kama
Na Faisali yuko tayari kucheza Champions League.
hawezi kucheza Champions League Faisal hata siku moja. Mimi mzee wa Kilinge nikiwa hapa. Mimi nimeshaongea mzee wa Kilinge nikiwa hapa, hawezi kucheza Faisal hata siku moja. Yaani hawezi kucheza hata siku moja. Hawezi. Unaona bana, kwa upuuzi wake, mambo yake anayofanya kwa ujinga wake, unaona bana, akacheze shirikisho kwa mpuuzi wa hedi yule. Yeye anakaa anafanya vitu vya ajabu ajabu tu. Wewe unafikiri sisi hatujui? Unaona bana, sisi tunajua, lakini sisi tunamwangalia tu. Na jana ndio maana akakimbilia mpira ule, nipeni, nipeni nikapige, nipeni nikapige, ni mzidi Aziz Ki. Yaani wewe umzidi Aziz Ki, sasa ninarudi tena, kidume kimerudi tena. Wege wa hedi we. Yaani kidume kimerudi tena. Unaona bana, ulipolala sisi tumeamkia hapo hapo. Ulipolala wewe sisi tumeshaamka. Yaani wewe unalala, sisi kumbe tumeamka muda mrefu tu. Sasa sisi tunachokutaka wewe Fei utacheza yani shirikisho huko chini madongo poromoko, utacheza na kina sijui na nani, Big Bullet, Asasi, sijui na nani, ndio watu wakaangalia huko. Sio kombe la wanaume, wewe uji. Yaani wewe uji. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwanza tajiri wako muhuni, unaona bana, sio mtu wa mpira, sio mtu ambaye kusema kwamba mimi naenda kuwekeza kwenye mpira, mpira uchezeke. Umeelewa? Kama ingekuwa kuchezeka mpira, mimi nakwambia kikosi cha Azam angeshika namba 2. Angeshika namba 2 tena kwa pointi nyingi kumwacha Simba. Angeshika namba 2, angeshika. Umeelewa vizuri? Wewe kina Chasambi wale unzui Azam. Yaani wale pale kina Barua. Leo wale wanaonekana wazuri wale kikosi kile. Hivyo ungetokea sisi Yanga, sisi kikosi kile sangekula 22,000. Wale wewe watuwekee sisi kikosi kile Yanga, sisi watuwekee sisi kikosi kile cha jana. Si 52,000. Wale wakuntoka na Chama leo, wakuntoka na Saido, wale wakuntoka na Inonga pale.
Kwa Faisali jinsi ulivyomwangalia, neno lako la mwisho hapa tumalizie.
Kacheza mpira gani sasa? Kacheza mpira gani? Wakumwangalia mimi pale na anajivunja vunja tu. Yule ana mapenzi na Simba, afu anakaa mimi naipenda sana Yanga, yule ana mapenzi na Simba. Kama ingekuwa hana mapenzi na Simba angewapeleka kwa waganga huko. Yeye kasikachukua waganga akapeleka matemo sijui wapi huko Kiwengo sijui. Angapeleka huko. Ile mechi ya Simba na Yanga angapeleka huko. Mpaka kaenda kufanya makafara hadharani. Kapeleka huko ndani ndani huko. Mpaka anaenda kufanya makafara hadharani kwenye hoteli, wanachafua watu, wanawasha moto, wanawasha nini sijui kitu gani sijui. Umeelewa vizuri? Wao
Kakuuzi nini Faisali au mpe shauri neno la mwisho tumalize.
nani? Faisali. Alafu mwandishi mimi usiniulize, ndio usiniambie neno la mwisho kila siku. Mimi sina neno la mwisho mpaka nife.
Ili tumwache Faisali aendelee na mpira wake pale Azam, unamwambiaje?
Nachomwambia tabia yake kipumbavu aache. Sisi tulimwacha. Sisi wazee wa Kilinge tulimwacha. Sasa anachokitafuta atatafuta vita. Aache tabia yake ya kipuuzi puuzi Faisali anachokifanya. Umeelewa vizuri? Watu wataona waelewi hii kauli inayoongea. Sisi tulimwacha. Watu waliombana msamaha. Asitufuatilie sisi. Sisi tunajua anachokifanya Fei. Mimi mzee wa Kilinge natamka. Yaani ikiwa Yanga kereketwa, Yanga mwanachama, sio Yanga oya oya, sio Yanga maandazi. Mimi hapa mzee wa Kilinge nasema hivi, Fei tuwache mchezaji wetu. Usitufanyie fanyie vitu vya hovyo hovyo. Sisi tuko wengi ujue. Sisi tuko wengi ujue. Sisi tuko wengi, unakumbuka mwanzo? Sasa mimi nakupa warning. Wacha kila mtu ashinde kwa uwezo wake. Mambo ya kipuzi unayofanya, vitu ulivyofanya, sisi tunajua. Sasa unaona kilichokukuta jana, eh? Unaona kilichokukuta jana, umekimbilia ule mpira, eh? Unaona kilichokukuta jana, eh? Tumekupa twela tu.
Hiyo kama picha ndio inaanza sasa. Hiyo kama picha ndio inaanza. Maana yake tunachokuambia tunakupa onyo.